Shirika la kijamii la Angaza linasema kuwa mgawanyiko miongoni mwa makamishna wa IEBC, mauaji ya afisa wa tume ya uchaguzi Embakasi Mashariki Daniel Musyoka, kufeli kwa vifaa vya KIEMS na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kukosa kukamilisha utangazaji wa matokeo ya uchaguzi ni baadhi ya mapungufu katika uchaguzi mkuu wa Agosti tarehe 9. Kundi hilo ambalo lilifanya mkutano na vyombo vya habari katika ofisi za tume ya haki za binadamu ya Kenya hapa jijini liliongeza kuwa masuala haya yanatilia shaka matokeo ya mwisho yaliyotangazwa na IEBC.
In Makueni, in Kakamega, in other areas, there was massive failure of the KIEMS kits. And as a matter of fact, that people who had gone to vote, who go to vote early, did not wait to vote in the afternoon, because the IEBC took 6 hours to process a decision of when a KIEMS kit fails to when a manual register can be used.
We need to hold the IEBC to account because they are the ones who proposed this retrogressive administrative action, and when we challenged it to court, they also went again to appeal. And that is the reason then we went to election with a lot of confusion.
There's been a lot of restraint following the announcement, the declaration, sorry, of the winner by Chebukati, and I think that is commendable. And